Wako tayari, Biblia inasema, kwa maana maandalio ambayo ni ya mwanadamu, bali jibu la ule linatoka kwa Bwana. Wako tayari kwa ajili ya watu wake ambao wako tayari. Ninatamka neema, ninatamka neema, ninatamka neema, ninatamka neema. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, usiyekubali tushindwe, usiyekubali tuangamie, usiyekubali tuanguke, usiyekubali tufe, usiyekubali tupotee. Bwana Yesu ulitupenda na sisi tunakupenda. Bwana Yesu, na mimi nakupenda. Bwana Yesu nakutumikia, na mimi nakupenda. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Yawe mwenye nguvu, mwenye uwezo. Tunazama mbele zako Bwana, tukiinua macho yetu tukitazama Golgotha, namna ambavyo Bwana uliubeba msalaba, ulibeba dhambi, ulibeba laana, ulifanyika maskini Bwana ili tuwe matajiri, ulipigwa ili sisi tupone. Rimakarabosa, rimakarabosa cha kuimiliki Dar es Salaam, Baba na kiwango cha kuimiliki Tanzania. Tanzania serikali nzima itakugeukia, nami Bwana kwa mamlaka natamka hii sauti itapenya kwenye ulimwengu wa roho, kila kiumbe kisikie, kila matajiri, kila wenye elimu, kila wenye vina, Baba wakasikie. Tunapenya kwenye ulimwengu wa roho. Rikabababusa shakarababusa. Funika macho yako, acha kushangaa. Funika macho yako. Iko neema ya Bwana inatembea, iko neema ya Bwana inatembea, iko neema ya Bwana kwa walio tayari, neema inatembea kwa walio tayari, neema imeachiliwa, neema imeachiliwa. Riba baba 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 riba kaka ya rabosa ya karabosa ya karabosa ya mandosia ya mandosia ya masakaka ya makaka. Yesu tembea, uliyesema katikati yetu utatembea nami Baba ninakuomba. Shakara baba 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 rika baba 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 rima sakarabosa. Neema ya Bwana iko juu yako. Roho Mtakatifu yuko juu yako. Ruhusu nguvu ya Bwana ipite. Ruhusu nguvu ya Bwana ipite. Rika baba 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 baba. Yeah. Umejawa nguvu. Kuna watu umejawa nguvu. Kuna watu umejawa nguvu. Kuna watu umejawa nguvu. Kuna watu Bwana anawapa uwezo. Kuna uwezo juu yako. Kuna uwezo. Ya karababa, ya karababa, ya karababa, ya karababa, ya karababa, ya karababa. Yes, unapona, unafunguka. Damu ya Yesu inakugusa. Hiyo shida yako inaondoka kwenye uwepo. Ruhusu nguvu ya Bwana itembee juu yako. Ruhusu nguvu ya Bwana inatembea kwenye maisha yako, inatembea kwenye familia yako, inatembea kwenye kipato chako, inatembea, inatembea, inatembea. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Holy Holy Ghost, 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 Holy Holy Ghost. Pow, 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 pow. Yeah. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Naiona neema ya Bwana. Naiona neema ya Bwana. Inamtafuta mtu. Inatafuta mtu. Inatafuta mtu. Neema ya ushindi, neema ya baraka, neema ya uzima, ya uponyaji. Inatafuta mtu. Inatafuta mtu. Bwana kuonekanie. Wacha Bwana kuonekanie. Rika baba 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 baba. Inua mikono yako juu. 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 Naiona neema ya Mungu inatembea. Kuna watu Mungu anawatoa mlipokuwa mmekwama. Kuna watu Mungu anawainua. Kuna watu Mungu anawapa kazi. Kuna watu Mungu anawaponya. Kuna watu Mungu anawapa afya. Kuna watu Mungu anarudisha kibali. Hicho ni majira ya Bwana sasa. Ni majira ya Bwana sasa. Wewe ambaye umetungiwa mambo ya uongo, hayo mambo yanafutwa. Wewe ambaye umepewa mambo ya uongo, hayo mambo yanafutwa. Za kiroho, kesi za kiroho zinafutwa. Kesi za kawaida, moto wa Bwana uikia mashtaka ya kwamba utakufa hata mwaka huu hautakwenda. Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, wamekutangazia mabaya na kutangazia mema, wamekutangazia kushindwa, ninatangaza kushinda.
Limebeba nguvu za Bwana. Haya, linakuja, linakuja, linakuja juu ya maisha yako, linakuja juu ya maisha yako. Macho yako yakiwa yanafunguka, kila kitu kinafunguka, afya inafunguka, uzima unafunguka, neema inafunguka. Na achilia huo moto, unapita ulipo hapo, unapita ulipo hapo. Ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa uzima. Haya, huo moto, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite. Ribakatarababa, rimakarababa, oriabasaka. Anashuka na majibu yetu. Bwana anaposhuka anashuka na mahitaji yetu. Bwana anaposhuka anashuka na afya, anashuka, anashuka Baba, anashuka Mfalme, anashuka Yesu. Oribakata kwenye saluni yako, anashuka kwenye duka lako, anashuka kwenye nyumba yako, watoto wako, anashuka kwenye huduma hii, anashuka Baba. Hautazuilika mama, hautazuilika binti. Oribakata ni upako wa Bwana ambao una nguvu ya kupasua miamba, ya kuziangusha Yeriko. Hii ni nguvu ya Bwana, itapita hata leo. Ambazo zimekamata maisha yako zitaachilia kwa jina la Yesu. Inua tena mikono yako juu. Rikabasaka. Horimasaka. Indarabakaita. Unaota ndoto mbaya, hizo ndoto zinaondolewa. Unateswa usiku haulali. Nasema Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Yeyote nasema inatoka hiyo nguvu. Inatoka hiyo nguvu. Inatoka hiyo nguvu. Inatoka. Kuna kamba zinafunguka. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Tuna kamba. Inua vizuri, kuna kamba zinakatika. Sikiliza wewe, kuna kamba zinakatika naziona. Katika hiyo kamba ya ukoo, hiyo kamba ya familia, hiyo kamba ya bahari, majini bahari, majini bahari, nguvu ya mizimu. Toka! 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 Kuna mtu amebanwa kitu kifuani kinachomoka. Hiyo ni jini, huo ni mzimu umekaa kwenye kifua chako. Yesu anatikisa, Yesu anatikisa, Yesu anatikisa, Yesu anatikisa, Yesu anatikisa hicho kifungo. Mara ya kwanza kinakatika, mara ya pili kinakatika, mara ya tatu kinakatika. Power! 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 Beba huyo. Yesu anamfuata hapo ulipo, hakuna haja. Yesu anakufuata, Yesu anakufuata. Wamekutangazia mabaya, natangaza mema, natangaza mema, napitisha operation, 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 nasema operation, nasema operation, nasema operation. Unapona, unafuka. Wewe ambaye umerogwa ukaambiwa hautaolewa, utakuwa wa kuachwaachwa, na huyo aliyekufunga usiolewe. Haya, toka wewe, toka. Huyo huyo alikamatwa usiolewe, kuna watu wasiolewe. Nasema kwa jina la Yesu, utaolewa, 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 sere, utaolewa, wewe sere, wewe utaolewa, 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 utaolewa. Nguvu inapita.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uliyekamatwa na uchawi, uliyekamatwa na majini, mkono yako juu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu hapa ambao umekamatwa, mliingia kwa watumishi mkatumia vifaa vyao, wala mkujua kama ni vya giza, wakaweka mikono, ukatoa sadaka, hizo majika zinavunjika, zinavunjika, madhabahu za giza, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unawaka, moto unawaka. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Kaa chini. E Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. E Baba, pokea sifa. Inua Asante Mfalme kwa ajili ya wakati kama huu. Mkono wako Bwana ni mkuu. Sema na watu wako tena sasa la Yesu. Ukaponye, ukafungue kwa jina la Yesu aliye hai. Mkono wako Bwana wenye nguvu. Ninaomba Yesu utusaidie. Neno litakapopita liponye fikra za wengi, liuishe mawazo yao, liponye mawazo yao katika jina la Yesu. Nisikie mtu mmoja aseme amen. Nisikie tena amina iliyoshiba. Bwana asifiwe. Niombe kama uko ibadani kutoka na ibadani unapokea simu, nadhani ni kumlazimisha shetani akushughulikie. Bwana asifiwe sana. Naomba mwasaidie, mwabebe, mwapeleke pale. Mungu wakati anaendelea kuwahudumia. Wahudumu tu hayo. Haya, mtawataombea baadaye. Huyu ameshaamka, huyo mbebeni, msimwamshe, mbebeni mpeleke kule. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka nizungumze na wewe kwa muda mfupi sana.
I want to talk with you for a few minutes.
Andika ujumbe huu unaitwa roho ya mazoea.
Write down this.
Roho ya mazoea. Familiarity spirit.
Write down this familiar spirits.
Roho ya mazoea.
Familiar spirits.
Haleluya. Roho ya mazoea ni hatari sana kwenye masuala yanayohusiana na Mungu.
The familiar spirit is very dangerous on the things about God.
Na hii roho imeingia watu wengi na wamekuta Mungu ameondoka ndani yao.
And this spirit has entered many people and God has leaving them.
Hii roho inatafuna kila maeneo.
And this capture every area of the life.
Inatafuna kila eneo la maisha ya mwanadamu.
Every area of the life of a man.
Inatafuna eneo la ndoa.
It eats the area of marriage.
Inatafuna eneo la biashara.
It destructs the area of business.
Inatafuna eneo la kazi.
It destructs the area of works.
Inatafuna kila eneo la maisha.
It eats everything in your life.
Nataka nikupitishe kwenye vipengele kadhaa, halafu turejee sasa kwenye upande wa Mungu.
I pass through different, and will come back to God.
Tunapozungumza roho ya mazoea ni kitu gani?
When we are talking about the spirit of familiarity,
Namba moja, roho ya mazoea ni kukishusha kitu thamani.
familiar spirit is to lower down the value of a thing.
Ni kukishusha, ni kudevalue kitu.
It to devalue the value of a thing.
Unakishusha thamani.
You lower down the value of something.
Kuna watu baada ya kuingia hii roho katika maisha yao
There are people who into their lives.
lazima italeta madhara.
It must cause problem.
Nisikilize kwa muda mfupi, itakusaidia.
Hear me for.
Nitatoa mfano kwenye upande wa ndoa.
I'll give you an example. On the side of marriage,
Watu wengi ndoa zao zinasumbua
many people, their marriages are in problems because of commonness.
kwa sababu ya mazoea, kwa sababu roho ya mazoea imeingia.
Because the spirit of commonness has entered in their life.
Roho ya mazoea ikishaingia kwenye ndoa, ndoa haiwezi ikawa salama.
When the spirit of commonness entered the marriage, marriage can never be saved.
Watu wengi wakati mnaoana
When you are getting married, you are respecting each other.
mlikuwa mnaheshimiana, mlikuwa mnasikilizana, mlikuwa mnajaliana,
You are listening to each other. You are communicating each other.
lakini roho ya mazoea ilipoingia
But when the spirit of commonness entered you,
ndipo madhaifu yakaanza kuonekana.
that's why weaknesses started to be.
Lakini madhaifu ya kuonekana mwanzo, madhaifu yanaonekana baada ya roho ya mazoea kuingia.
When these weaknesses were not happening, this weakness occurs when spirit of commonness enters.
Watu wengi wanagombana ndani ya ndoa mpaka inafika sehemu ndoa zinavunjika kwa sababu ya kitu kinaitwa mazoea.
Many people quarrel in the marriage, and it comes to power, marriage broken because of something called commonness.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna jambo baya kama kuzoea kitu cha mwili
There's no as bad a thing as getting common with something.
ukakichukulia kawaida.
You will take it easy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe uliyeolewa na kuuliza swali, uliyeoa, wakati mnaoana na sasa, usijibu, mko sawa sawa?
Whoever you are married, I'm asking you. When you are getting married, compare it now. Is it the same?
Upendo uko sawa sawa?
Is that life the same?
Heshima iko sawa sawa?
Is that respect the same?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati mwingine mume wako alipokuwa anatoka kazini,
Sometimes when your husband was coming from work,
ulikuwa unamkimbilia kumpokea mkoba,
you were running.
ulikuwa unamkimbilia, unapokea alivyoleta.
You were running to him to bring him home.
Lakini kwa sababu roho ya mazoea ikishaingia, anaweza akaingia sebuleni na unamwangalia.
But then because in the lives, he can even come into the living room and you just he is passing by and you are just seeing, looking.
Anapita umemwangalia. Wakati anakuoa
When he was marrying you,
unamtengea mpaka chakula tena kwa magoti.
we were offering even food by kneeling.
Lakini kwa sababu umekaa naye mpaka umemzoea,
But because you have lived with him and you have come common with him,
akirudi kutoka kazini unaweza kumwambia chakula hicho hapo mezani.
and now when he comes from job, you tell him that food is there at the table.
Wakati anakuoa ulikuwa na uwezo wa kumsubiri mpaka anarudi nyumbani,
When he was marrying you, you were able to wait for him until he comes home.
ila kwa sababu umemzoea
But because you have common with him,
una uwezo wa kumwambia ukifika tu sukuma mlango, mimi nalala zangu.
you have a bit to tell him that you can come inside, I'm just sleeping.
Kwa nini? Kwa sababu mazoea yameingia.
Why? Because commonness has entered into our life.
Kuna roho ya kawaida imeingia.
There is a spirit of commonness has entered into our life.
Sasa hii roho ya kawaida inaleta madhara,
So this spirit of commonness causes problems.
na ndio maana asipoipata heshima kwako
That was if he got no respect from you, he will search for it from elsewhere.
atakwenda kuitafuta pengine. Kuna mambo mengine watu hawajarogwa,
There are some things people are not bewitched, but it is the spirit of commonness has entered in our lives.
bali ni roho ya mazoea imeingia ndani ya maisha yao. Ikishaingia lazima itengeneze migogoro.
When it enters into our lives, it causes quarrels.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nisikie amina tena iliyoshiba.
Let me.
Ukweli uongo?
Is it true or not?
Baba fulani ukirudi, mimi nimelala, utasukuma tu mlango, chakula kiko mezani, kimepoa kijapoa, hujui.
You tell your husband.
Lakini mwanzoni unasema mimi nakusubiri mke wangu lala, hapana, mimi nakusubiri hata iwe saa 6.
But in the beginning, you're waiting for your husband, even if he comes late in the night.
Sasa kitu gani kimeingilia katikati mpaka unasema mimi nalala tu? Kwa sababu roho ya mazoea imeshaingia.
So, but because of the spirit of commonness has entered, things have changed.
Roho ya mazoea ni mbaya sana.
The spirit of commonness is very bad.
Ndio maana hata watu kwenye biashara, kwenye kazi wanafeli kwa sababu roho ya mazoea. Ukishaizoea kazi au biashara unayoifanya tayari ni tatizo.
That's why many people are failing in their works and business because of the spirit of commonness has entered into their works.
Wakati unaianza ile kazi au wakati unaianza ile biashara, unakuwa na bidii, unaweza ukaamka usiku ukaenda kwenye hiyo biashara, lakini ukishaizoea
But when we were starting that business or work, we were working at the night and working hard. But when you become common with it, you take it easy and normal.
unachukulia kawaida. Chochote unachokichukulia kawaida usitegemee kama kitazaa matunda.
Everything that you take it normal. Do not think that it will give you good fruits.
Chochote usichokiheshimu usitegemee kama kitakuzalia matunda.
Anything that you do not respect, do not hope that will give you good fruits.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa kwa upande wa Mungu ndio zaidi.
So on the side of God, it's more.
Wakati watu wanaokoka wanampenda Mungu,
When people, they are once saved,
huwaga wanaimaanisha,
they do mean what
wana uwezo wa kufunga
they have a bit to fast.
hata peke yao bila kuambiwa.
They can even fast be not being ordered.
Wanawahi hata kanisani,
They come early at the church.
wanasoma neno la Mungu.
They start the word of God.
Wakati mwingine wanashuhudia wema wa Mungu kwa watu wengine.
Sometimes they give testimonies of God to other people.
Jamani, twende kanisani, kanisani kwetu kuna nguvu ya Mungu na vitu kama hivyo.
Oh, people, let us go to church. There is a power of God at our church. Let us go.
Kwa sababu kuna upendo unaitwa upendo wa kwanza kwa Mungu.
Because there is love called the true God of love.
Sasa kwa sababu mtu anaendelea kumzoea Mungu taratibu, hata mkitangaza maombi hawezi kufunga, hata mkimwambia chochote hawezi kufanya,
That but used by God. So when you fast, when you tell anything, they do not do.
hata kanisani ana mpango wa kuwahi,
Even in church, they are no longer come earlier.
hata kutoa zaka hawezi kutoa.
Even giving tithing is hard.
Tayari roho ya mazoea inaingia.
That's led the spirit of commonness to enter.
Roho ya mazoea inapoingia inaondoa uthamani wako na Mungu.
When the spirit of commonness enters you, it takes the value of you with God.
Unapoona mtu anasoma neno la Mungu, unapoona mtu anafunga yeye mwenyewe binafsi, unapoona mtu anawahi kanisani, unapoona mtu anawahi kwenye maombi, jua bado anamthamini Mungu.
When you see somebody reading the word of God, when you see somebody fasting by his own, when you see people come earlier at church, when you see somebody come earlier to pray, know that he values God.
Lakini baada ya roho ya mazoea kuingia, unakuta mtu anapoteza ile thamani ya Mungu wake.
But after that spirit of commonness enters, you find out that person will lose that spirit of God.
Bwana asifiwe.
Play the Lord.
Muulize mwenzako, haijaingia kwako?
Has not entered into you.
Roho ya mazoea ikiingia,
When the spirit of commonness enters, you can take a service as a common thing.
hauoni umuhimu wa ibada.
You don't see the value of service.
Wakati mwingine watu wanaweza kuwa wanafanya ibada, wewe umelala, kwa sababu tayari adui amepata mlango.
Sometimes they can stop you doing service, but you can be sleeping. Because the enemy has got a door.
Umemzoea Mungu kama shemeji yako, umemzoea Mungu
You have got common with God like your neighbor.
Common with God like your father.
Niko hapa nikwambie mwana wa Mungu, ukitaka Mungu ayabadilishe maisha yako, ukitaka Mungu aendelee kutembea na wewe, lazima uondoe roho ya mazoea, lazima uitambue thamani ya Mungu wako.
I am here to tell you, a child of God. If you want God to change your life, if you want God to walk with you, you must take away the spirit of commonness. You must know the value of God.
Bwana asifiwe.
Play the Lord.
Bwana asifiwe.
Play the Lord.
Andika haraka vipengele vitano madhara ya roho ya mazoea.
Write down the spirit of commonness.
Roho ya mazoea,
The spirit of commonness.
kitu unakichukulia kawaida. Roho ya mazoea kwa Mungu ni hatari.
The spirit of commonness for God is very dangerous.
Mungu hapendi mazoea, na ndio maana hata ukizoea madhabahu haiwezi kukupa majibu.
God do not love commonness. That's why when you come common with altars, it cannot give you answers.
Hata ukinizoea mimi majibu hamna.
Even if you come common with me, you cannot get answers.
Ndio maana usinizoee mwana wa Mungu.
That's why you should not come common with me, O people of God.
Kuna watu wanazoea baadhi, mimi yule namfahamu vizuri.
There are people saying that I know very well that man of God.
Kumfahamu mtu unaweza kumfahamu kimwili ila kiroho hujui.
To know a person, you can know him, but not spiritually, but only physical.
Ukitaka Mungu akusaidie, acha mazoea kwenye nyumba ya Mungu, mazoea kwa watumishi wa Mungu.
If you want God to help you, let the people of God stop come common with the people of God.
Heshimu Mungu aliyoweka mbele yako,
Respect what God has brought before you.
kwa sababu hakuna majibu yatakayokuja. Mungu anapitisha kwa
Because there's no answer who God has sent.
Bwana asifiwe sana.
Play.
Bwana asifiwe sana. Namba moja inazuia miujiza.
One, it causes miracle, it limits miracles.
Madhara namba moja inazuia miujiza.
First, it limits miracles.
Mathayo 13 mstari wa 58.
Matthew 13.
Biblia inasema wala kufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao.
He did not do many miracles to them because they did not believe.
Yesu akashindwa kufanya miujiza katika ile eneo kwa sababu kuna watu walimzoea,
So Jesus did not do miracles because people got common with him.
kwa sababu wakati anakuwa walikuwa naye.
Because they were with him.
Kwa taarifa yako, Yesu alicheza na Yohana,
For your information, Jesus played with John.
kwa sababu Yesu na Yohana wanazidiana miezi 6.
Because Jesus with John, they are differing with a small age.
Yohana anamzidi Yesu miezi 6.
John was different with Jesus only 3-6 months.
Kwa hiyo walicheza pamoja, lakini Yesu alikuwa na ndugu ambao ni kwa baba yake na aliye baba yake mlezi ambaye ni Yusufu, ambaye alizaa na Mariamu.
So they prayed together. But Jesus had relatives on the Sabbath who got children with.
Wamekuwa pale wanamjua kwamba Yesu ni mtoto wa Yusufu,
So they grew together and thought they knew him. Because they knew Jesus was the child of Joseph.
kwamba Yesu ni mtoto wa Mariamu,
That just Jesus is the child of Mary.
kwamba Yesu ana ndugu wa kike wanaitwa wakina nani, sijui dada zake wale.
That Jesus had got his relatives.
Kwa hiyo wakati anahubiri anafanya miujiza
So when Jesus was preaching and do miracles,
katika ile nchi aliyozaliwa, Biblia inasema wengine wakasema huyu si mwana wa Yusufu,
the Bible said that they said this is the child of Joseph.
hata dada zake tunawajua. Biblia inasema Yesu hakufanya miujiza,
The Bible said that Jesus did not do miracles at that area.
alifanya muujiza mmoja akaondoka zake.
He only done one miracle and went away.
Unapokuwa na roho ya mazoea inaondoa miujiza ndani ya maisha yako.
When you have a spirit of commonness, it takes away miracles in your life.
Hauwezi ukaona vitu vikitendeka kwa sababu umezoea.
You cannot see things happening because you have commonness in you.
Ondoa roho ya mazoea leo.
Take away the spirit of commonness.
Bwana akusaidie.
God to help you.
Ukitaka Mungu aingilie kati maisha yako, ni lazima roho ya mazoea ife, ni lazima roho ya mazoea iondoke.
If you want God to intervene in your life, make sure the spirit of commonness is died. The spirit of commonness will go away from you.
Kumzoea Mungu ni hatari.
To get common with God is very dangerous.
Kumzoea Mungu kunapoteza, Mungu kunaua.
To get common, it causes death also. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana nataka nikwambie, kila siku nawaambia, kuna watu unaweza ukakaa nao muda mrefu,
That's why I tell you. Every day I tell you, there are people you can sit with them for long.
wanabaki kama walivyo,
They remain the same.
ila wakija wageni wanapona.
But when guest comes, they get their miracles.
Au ukienda sehemu ya ugenini watu wanapokea,
Or when they go into the area of exile, they receive.
lakini wanaopona kila siku hawawezi, hawaponi.
But those who are there every day, they do not get the miracles.
Kinachotokea ni nini?
What happens?
Kwa sababu wale wamekuzoea,
Because they have got common with you.
wanaona tu huyu mtumishi si yupo siku zote.
They see every day that this man of God is here every day.
Lakini ili Mungu akusaidie, epuka mazoea na watumishi wa Mungu.
But for God to help you, go away from commonness with the people of God.
Kaa mbali nao, kutana nao kwa sababu maalum,
Go. Just meet them for a purpose.
kwa sababu wakati mwingine shetani anaweza akakudanganya akaanza kukuhubiria ukajiona uko sawa nao.
Because he can preach to you and see yourself as you're common with them.
Lakini nataka nikwambie, hakuna aliye sawa na mtu aliyepakwa mafuta.
But I want to tell you, there is no sickness between you and those who are anointed.
Aliyepakwa mafuta amepakwa mafuta, hata kama ana madhaifu amepakwa mafuta.
The one who is anointed is anointed. Even if
Na Wake hauondoi kile Mungu alichoweka.
His weakness does not take away that anointing.
Mungu anavitumia vidhaifu. Kwa hiyo ili Mungu akusaidie, epuka mazoea na watoto wa Mungu.
So for God to help you,
Epuka mazoea na watumishi wa Mungu.
just take away your commonness of your people of God.
Isifike sehemu unapiga story tu kawaida na mchungaji wako bwana.
Let it not reach a point that you talk with the man of God like your friend.
Hello.
Hello.
Mwingine anakupigia simu anakuambia, mchungaji mambo vipi? Namwambia umekosea namba. Halo, nani? Mshirika wako, mambo vipi mchungaji? Namwambia umekosea namba, mimi sio. Shakata tayari. Yeye anakuona kama msela fulani.
Others see you as you are common, like a gangster.
My friend, Mungu anapomtengeneza mtumishi wake,
Rafiki yangu. When God raises his man,
kuna maumivu waga yanatokea.
there are pains that he passed through.
Unaweza ukaona ni rahisi kusimama na kuhubiri,
You can see easy just to stand on the altar.
lakini hakuna kazi ngumu kama hii kazi.
But there is not than this one.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anatumia mchakato kumtengeneza.
God uses
Epuka mazoea.
Just go away from commonness.
Epuka mazoea.
Just go away from commonness.
Namba mbili.
Two.
Madhara namba mbili.
That's number two.
Inamfanya mtu asione umuhimu wa mtumishi wa Mungu.
The value of the man of God.
Hello.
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 Paulo anasema waheshimuni wenye mamlaka.
Paul says, respect those who have authorities.
Si mamlaka tu ya kiserikali,
Not only the authority of governments, but also the authorities of God.
bali hata mamlaka ya kimungu. Kwa sababu kupitia mtumishi Mungu anasema na watu wake.
Because through a man of God, God talks with his people.
Kupitia mtumishi yote aliyeitwa na Mungu, Mungu anafanya jambo analotaka kufanya.
Through a man of God that is called by God,
Mungu anatumia watu ili kusaidia watu.
God uses people to help people.
Bwana asifiwe.
Play.
Na washirika wengine
There are members
wakishajua Biblia wakajua kuomba,
when they know the Bible and know to pray,
wanaona wamemaliza.
they see as if they have done everything.
Unaweza kukuta anaanza kujilinganisha, mchungaji ananizidi nini? Mbona hata mimi hilo andiko nalijua wakati analifungua, nilishalisoma zamani hilo andiko.
You will find them start to value themselves as a man of God.
Kulisoma sio tatizo, mwana wa Mungu.
They thought that we know all the things we are written.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na ndio maana waga na shauri, ukikaa madhabahu fulani
Hallelujah. That's why I do advise you. When you go into a certain altar
ukaona kiwango chako na mchungaji wako mnalingana,
and see that your value with the man of God has become the same, go away and search for another church.
ama katafute kanisa lingine, au namba mbili kafungue la kwako,
Or other go and open your own church.
ili usije ukajiletea shida.
So that you will not go into temptations.
Kwa sababu wakati unapojilinganisha na kumshusha,
Because when you value yourself the same as man of God,
maana yake unamshusha Mungu aliyemtuma.
it means you value the one who sent him.
Maana yake unamdharau Mungu aliyemtuma.
It means you despise God who sent him.
Unaposema mabaya juu yake,
When you say bad words upon him,
maana yake unamgusa Mungu.
it means you touch God directly.
Hautaingia vita na mtumishi, utaingia vita na Mungu aliyemwita.
Oh, you will not go into battle with the man of God. You will go into battle with God who sent him.
Kama anaitumia nguvu ya Mungu, maana yake unaingia vita na nguvu ya Mungu.
If he uses the true power of God, you will battle with God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi mnahitaji kukutana na Mungu?
How many do you want to meet with God?
Mwambie jirani yako acha roho ya mazoea.
Tell your neighbor, stop the spirit of commonness.
Mimi nimechunga kanisa muda mrefu, waga naelewa.
I looked at the church for long, so I know.
Ndio maana unaweza kumpigia mtu simu anaiona ni mchungaji, anasema anataka nini naye mchungaji?
That's why you can call a person and that person asks himself, God wants from me.
Hata asipokee,
And you will not pick up that call.
hata asishtuke. Jua roho ya mazoea imeshakuingia.
Know that the spirit of commonness has entered that person.
Kwa sababu mimi sikupigii simu nikuombe hela.
But I do not call you for I to ask you money.
Madhabahu ni shahidi na Mungu ni shahidi.
And the altar is an evidence and he knows.
Sijawahi kumwomba mtu hela. Halo, halo, nimekwama nitumie 5,000.
I had never asked for money from any member.
Sijawahi fanya hiyo biashara.
I had never asked for money from any member.
Maisha yangu namtegemea Mungu.
In my life, God.
Maisha yangu namwangalia Mungu.
In my life, I do see God.
Ya mtu yeyote Mungu alishaniita.
Because before anybody came, God called me.
Ngoja nikwambie, sio kwangu tu, kwa mtumishi wa Mungu yeyote.
Not only me, but all people, men of God.
Hujui agano aliyoingia naye na Mungu.
You don't know the covenants of God that have entered with the Lord.
Unapomdhoofisha, maana yake unalidhoofisha agano.
When you diminish them, you diminish the Covenant with them.
Na kushauri sana, kama uko madhabahu ukaona ikufai,
I advise you a lot. If you are a certain altar, you see that it don't fit you.
kuliko kusema maneno wewe ondoka kimya kimya.
It's better for you to go away than to talk bad words upon that altar.
Halo, walikuwa wanasema mimi nimeamua niabudu huku karibu kimya kimya.
It's better to go away silently than to talk bad words.
Ila unapoanza kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikafika sehemu vikaivuruga kazi ya Mungu,
But when you start to distract the work of God,
Mungu anachokiangalia kabla ya kuivuruga na kuvuruga wewe, kabla ya kuiharibu anakuharibu wewe,
so what God is distract you. Before destroying that works of you, he destroy you first.
kabla ya kuitapanya na kutapanya wewe.
Before he distract you, distract you first.
Roho ya mazoea ndo wanga inaua kanisa.
That spirit of commonness, it.
Hello.
Hello.
Wewe kusali kanisa unakuta mtu anaibuka anaanza kusema nimeona usiku.
Have you never attended to that?
Kwambia kabisa Mungu amenionyesha mchungaji ameshajiunga Freemason kwa mfano. Nimemuona kwenye ulimwengu wa roho. Tayari naanza. Sasa kwa sababu watu hawaelewi, anaanza kupanda kupanda kupanda. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, Mungu alivyo, mimi naye muamini, hawezi kukubali kundi hili lote lipotee
God will never allow rumors work
kwa ajili ya mtu mmoja. Huyo mtu akiinuka, maombi yangu ni haya.
just because of one person. My prayers are this.
Narudia tena, maombi yangu ni haya. Mtu yeyote ambaye anayeinuka ili aliharibu kanisa,
My person. Whoever rises to destroy the church of God,
naombaga kwanza Mungu amharibu vibaya yeye na familia yake.
I do pray to God that God will destroy him with his family.
Kwa sababu bora familia moja ife kuliko ili hii familia kubwa ya namna hii.
Because it is better for one church to die than the whole church.
Gharama iliyotumika kuleta hawa watu ni kubwa mbele za Bwana.
Because the power of God used to bring these people here is high.
Si kwa akili za kibinadamu wala si kwa nguvu zangu, bali ni nguvu ya Mungu aliye hai.
Not because of the man, it's not by only by power, but because of the power of God.
Watu wanatoka Kimara wanakuja hapo, watu wanatoka mbali wanakuja hapa.
People come so far away. They come far away to come here.
Hapo unakuta mtu analeta vitu vidogo vidogo.
But we find people bring rumors, destructive rumors.
Nataka nikwambie ndugu yangu, kati ya sumu kali ndani ya kanisa ni roho ya uongo na maneno.
I want to tell you, my friend, one of the reasons in church is a spirit of, it causes people to give up.
Watu tamaa inaharibu kazi, taswira ya Mungu inaharibu.
It destroys the image of God among people.
Wapagani wanasema kama na wao wanasema hivi, huko hatuwezi tukaenda.
The atheists, they say, if those say bad words, we cannot go there.
Jilinde na hiyo swala, mwana Mungu, njoo uabudu, urudi kwenu.
Amen.
Halo? Halo? Usianze kumtafuta mchungaji kumfahamu.
Do not start to seek to know the man of God.
Ndio maana mimi nishasema hapa hakuna anayenijua.
That's how I learned to say that there's nobody who knows me here.
Mke wangu ananijua ila hajanijua vizuri.
Only my wife knows, but at a certain percentage.
Kuna vingine nifanya anasema anashangaa.
There are things that I do and she is surprised.
Namwambia bado huwezi kunijua, huwezi kunijua.
You can never know me 100%.
Hilo unatakiwa ujue mimi ni mtumishi wa Mungu basi.
Just you want to have to know is that I am a man of God.
Hata tukipiga story tukaongea kirafiki, sio kwamba umenijua una uwezo wa kusema chochote.
Even
Hauwezi kusema chochote mbele za Mungu.
if you do talk, do not think that you have known me better.
Huwezi kushuhudia chochote juu yangu.
You don't know me.
Kwa sababu kabla yako wewe mimi nilishaanza hapa masikio.
Because before you I have.
Sijajua kwa nini nazungumza.
I don't know why I'm talking this.
Lazima ujiepushe sana.
You must come out of that.
Ukishaona hakuna umuhimu wa pale unakosali,
When you see no goodness for where you are attending,
nakupa ushauri wa bure tena.
I advise you freely.
Sio hapa tu. Kama unasali sehemu unaanza kuyaona madhaifu, unayachambua, unayachambua yanakuumiza.
Not only this church, but even to other churches.
Na namna ya kuyaondoa inashindikana.
When you see weaknesses in those churches,
Muombe Mungu akupe kanisa lingine mapema.
just pray to God to give you another church.
Kwa sababu madhaifu nayo utakayoona pale
Because that weakness that you see at the church,
ukianza kuyaongelea,
when you start murmuring with them, God do not love that.
Mungu waga hapendi. Mungu anachukua hatua ya haraka sana.
God intervenes.
Na hakuna aliyeshindana na kazi ya Mungu akaweza.
And nobody who ever has done with the work of God.
Labda kama ni ya mwanadamu, lakini kama ni ya Mungu hakuna anayeiweza.
But if that was the work of God, you can never win over it.
Ndio maana mimi waga siogopi kwamba fulani ataharibu kanisa.
That's why I never afraid of anybody that they will destroy my church.
Labda Mungu akifa ndo anaweza kuharibu. Ila kama Mungu anaishi hawezi kuharibu.
Just if God do die, that service of God can die. But if not, it can never die.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless the Lord.
Twende taratibu namba 3.
Let us go slowly. Number 3.
Tataja 4 zinatosha.
I will mention 4.
Hii roho inaua.
This spirit kills.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inaeleza kwa habari za mtu mmoja anaitwa Anania na Safira. Kwa watu walimzoea Mungu, wakazoea kanisa, wakamzoea Mtume Petro. Wakaona wako sawa na wanaweza wakadanganya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nisikilize kilichotokea.
Listen me, what happened?
Wakasema tukiuza tutaleta sehemu fulani mbele zako.
When we sell, we bring part Of our bread.
Petro akaomba.
And Peter prayed.
Wakadhani wamemwahidi Petro, kumbe Mungu alikuwa anawasikia.
They saw that they promised Peter, but they promised God.
Biblia inasema ya kwamba walipouza hawakupeleka kile walichokuwa wamekusanya.
The Bible says, when they sold their accumulation, they didn't bring the whole thing.
Kila mtu anazijua hizi habari. Alipoenda mwanaume Anania, Petro akamwambia, imekuwaje shetani amekujaza uongo kumdanganya Roho Mtakatifu?
So when Ananias came, Peter asked you to lie to our Holy Spirit.
Kwa sababu alikuwa amezoea kwamba hakuna wa kuniona.
Because he was.
Ndio maana kila siku waga nina wasina na nawaomba,
That's why every day I insist and I do beg you.
kwa sababu kuna watu ambao hata kwenye mapato yao sio waaminifu.
Even those there are people who are not faithful, even onto their accumulation.
Mchungaji au mshirika yote hawezi kujua kipato unachokipata.
A man of God or anybody cannot know what you get.
Anayejua unachopata ni Mungu pekee yake.
The only one who knows is God.
Sasa ni hatari sana wakati wa zaka unatoa kile ambacho sicho.
So it is very dangerous that when you bring down, you bring what is not.
Ni hatari, ni kuchezea.
It's very dangerous, I tell you.
Kilichofuata hao watu walikufa.
So what happened? These people died.
Baada ya kufa,
After dying,
unaona kanisa linapata mshtuko.
you see the church was surprised.
Usifanyike kuwa mfano wa mabaya,
Do not be used as an example of bad.
kwa sababu Mungu ndani ya kanisa anaweza akamfanya mtu vibaya mmoja ili wengine wajifunze.
Because God can do bad to one person for others to learn.
Epuka kuwa mfano wa mabaya mbele za Mungu.
Just go.
Inaua hilo, inaua kiroho, inaua afya, vipawa, inaua uchumi, inaua kila kitu.
That kills spiritually. It kills anointings. It kills wealth. It kills everything.
Hello.
Hello.
Ndio maana kuna watu mlikuwa ni waombaji wazuri sana,
There are people here who are prayerful.
ila baada ya kuzoea wokovu
But when you came common with salvation, you just pray anyhow.
unasali unavyotaka, unafanya unavyotaka, sivyo Mungu anavyotaka.
You do anything you want. That is not the way God loves.
Leo kipawa cha kuomba hakipo tena.
Now that the anointing of prayer is no longer there.
Ulikuwa na uwezo wa macho yako kuona mambo, leo macho hayaoni tena.
You were able to see the Spirit, but
Na wengine unakuta walikuwa na uwezo wa kuhubiri, lakini hawawezi kuhubiri tena, kwa mazoea imeingia, imeua.
and others will find them they had the to preach, but they can no longer preach. The spirit of common has entered and creed.
Kama ndio hapo mkono.
If you understand.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Namba 4 na mwisho,
Number 4, the last one.
inamfanya Mungu amwache mtu.
Because it's God to leave a person.
Bwana asifiwe sana.
Bless the Lord.
Bwana asifiwe tu.
Bless the Lord, people of God.
Upande huu Bwana asifiwe. Upande huu Bwana. Okay. Kwa
To be left by God is very bad.
kama mwanaume anaweza kumwacha mwanamke akaumia,
If a husband can leave a woman and a woman feel depressed, how far will you feel if God leaves you?
Mungu akikuacha ni zaidi. Mungu akishaona ana uwezo wa kukuacha.
Since that you have common with him, he can leave you alone.
Nani anakusikia yuko pembeni tu anakuchungulia.
You can be praying thinking that he is you, but he is far.
Bwana Yesu asifiwe.
Play the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Play the Lord.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Samsoni.
There is one person in the Bible. He was called Samson.
Kitabu cha Waamuzi 16.
In the book of Judges, verse 20.
Samsoni na Delila.
Samson and Delilah.
Nguvu za Samsoni.
So Delilah was searching for the power of Samson.
Biblia inasema mpaka wakati wa mwisho Delila akamwambia Samsoni, umenidanganya mara nyingi.
The Bible says, until the last time Delilah told Samson that you have lied me a lot.
Samsoni haunipendi.
And Samson told you that Samson, you don't love me.
Samsoni alipokuwa akimwambia Delila, nikifungwa kwa kamba mbichi ninakuwa mwanadamu wa kawaida. Walipokuwa wanakuja wale Wafilisti, zile kamba anazing'oa, anaenda anapambana nao.
So when they were tying Samson, he was breaking those ropes and was fighting them.
Lakini kwa mara ya mwisho akamwambia Delila,
So the last time he told Delilah,
toka nizaliwa tumboni mwa mama yangu, wembe hujawahi kupita kichwani.
from where I was born, a scissor had never passed through my head.
Nikinyolewa nywele zangu nitakuwa kama mwanadamu wa kawaida, nguvu zangu zote zitaniishia.
When I am taking my head, I'm shaved. My friends will go away.
Delila akamlaza Samsoni, akachukua wembe wakamnyoa.
So Delilah called Samson sleep, and he took a scissor, and he took away.
Baada ya kumnyoa, Biblia inasema Samsoni alipoamshwa akaambiwa, Samsoni, Wafilisti wanakuotea.
When he was shaved away, the Bible says, when Samson was awakened, and told, oh Samson, the Philistines are coming.
Samsoni akasema, nitatoka nje kama siku zote, nitajinyoosha.
And Samson said, I'll go to and I'll stretch myself.
Lakini Biblia inasema hakujua kama Mungu amemwacha.
But the Bible says, he did not know that God has left him.
Samsoni alizoea kila akifanya hivi wanadondoka.
So Samson was that when he exercised things.
Kumbe siku hiyo Mungu akaamua, umezoea Samsoni, ngoja niende.
But that day, God decided to leave Samson.
Akaondoka Mungu.
God left him.
Samsoni akabaki alivyo.
Samson left as he was.
Alipotoka nje akajinyosha hivi kufanya hivi kichwani, nywele hamna.
So he found out that he had no more.
Wakamkamata, wakamtoboa macho, wakaanza kumfanyisha kazi ngumu.
So they captured him. They took his hand off and started making labor for hard work.
Lakini Mungu ni wa rehema.
But God is God merciful God.
Hata kama umepoteza nguvu hiyo ya mazoea ilikuwa imeingia, lakini ukimsihi Bwana anaweza akarejesha roho wake ndani yako, ya maombi ndani yako, anaweza kukurejesha roho ya kufunga ndani yako.
Even if you have lost that, even if the spirit of commonness entered, when you pray to God, God can restore his spirit in you. He can restore the spirit of prayer in you. He can restore the spirit of fasting in you.
Biblia inasema Samsoni nywele zilipoanza kuota,
The spirit. So the Bible said, when hair started to grow in his head, so the spirit came back.
nguvu zikarejea. Yesu akusaidie.
Jesus help you.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Acha kuifanya ibada kuwa ni kitu cha kawaida.
Just do a common thing.
Usije kama tulivyokuwa tunaenda kwa sababu kwenye dini unasali ili uonekane kwamba ulikuwepo.
Do not come as a religion.
Unasali ili kutengeneza ushirika mzuri na Mungu.
Come as a child of God to communicate with God.
Sema amina tena.
Say amen.
Sema amina tena.
Say amen.
Hii roho ya mazoea tutoke,
This spirit of commonness should leave us, because it causes us to go back from where we're coming from.
kwa sababu inaturudisha nyuma kila itwapo leo. Tunashughulika na matatizo yale yale.
It will come common with every day common problems.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati nahubiri kumbe nikamuona nani huyu? Maria.
When I was preaching, I saw this woman.
Ambaye alikuwa anapigiwa simu anasema amekufa, kumbe yuko hai. Lakini mimi nilimwambia kwa mara ya mwisho, hata kama sasa hivi ana mapepo yako juu, tutayaondoa. Nilimwambia hivi, hii ni nafasi yake ya mwisho. Kama mashetani ameshaanza kusema kifo, maana yake kipo mbele yake, kiko karibu. Sema amina tena. Sababu alikuwa anapigiwa simu anaziona, sasa ameshapona, mchungaji wa nini? Ndugu yangu, acha mazoea na Mungu. Mungu akikufungua, mshikilie huyo huyo Mungu. Halo? Ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 30 nadhani, Nebukadneza anawaambia watu wake, anasema sijaona Mungu awezaye kuokoa namna hii. Ukishaona Mungu anayeokoa, mshikilie huyo huyo, hakuna Mungu mwingine. Umepona, huyo huyo Mungu aliyekuponya mshikilie. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa mtu anapigiwa simu anaambiwa huyo ameshakufa bwana. Yaani maana yake hali yake ya kwanza imerudi upya. Sasa mtu kama unamfanyaje? Unaomba. Bwana asifiwe. Hakuna kazi ngumu kama kukemea pepo mzee. Sasa kila siku yanarudi. Tumemtoa Freemason, kapona kabatizwa. Kaja akashangilia, kaacha ibada.
So we have delivered her from Freemasonry, and she's free, and she left the service.
Mwambie mwenzako Mungu akusaidie.
Tell your neighbor, God help you.
Mwambie tena Mungu akusaidie.
Tell your neighbor, God help you.
Huyu alikuwa Muislamu, kaamua kutoka.
She was a Muslim and she doesn't go to be saved.
Lakini alipoona amepona akajua shida zimeisha. Shida
When she saw that she was delivered, she thought that problems are gone.
zitaisha kama ukiendelea kukaa mbele za Bwana. Sema amina tena.
Problems will go away if you stay before the Lord.
Sema amina tena.
Say amen.
Nataka tunapoingia kwenye maombi nataka tumsaidie kitu kimoja.
Into prayer session. We'll help her one thing.
Sababu Chanika, Bwana asifiwe.
Because she's supposed to come to settle at this area.
Hapo alipo hakuna anachofanya, yaani kila njia zimefungwa. Na nilimwambia unakimbia Yesu, kila njia zitafungwa.
So I told her, you are running from Jesus, everything will be terminated.
Kazi amefukuzwa, alikuwa na duka lote likaisha kimazingara.
And her business was terminated.
Anashinda tu ndani amejifungia, anaogopa watu.
People even settling into a house.
Anaanza kusumbua vichwa vya watu. Uzembe wake, amepona analeta uzembe.
She ran away from faith.
Tutakapomaliza maombi,
When we finish our prayers,
tunataka yule anayeguswa alete chochote. Tunataka tumhamishe, tumtoe wapi? Wapi? Bagamoyo. Amia huku. Sema amina tena.
amen.
Sema amina tena.
Amen.
Lazima tuonyeshe upendo kama yule dada aliyesema Jumapili ile, akasema Wakristo wana nini? Sema mnakumbuka eh?
Amen.
Sasa huyu pia hatuwezi tukamlaumu sana kwa sababu Jana nimekufundisha kwa habari ya mpanzi huyu, neno lake lilikuwa lijapata mizizi likakauka. Sasa anatakiwa ahamie huko aje atafutie huko. Sasa hapo alipo hana hata chakula, anaishi kwa kukimbia kimbia. Yesu akusaidie mwanangu.
Jesus, raise up your hands.
Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie.
Jesus, please help me.
Kila roho ya mazoea ndani ya maisha yangu naikataa.
Every spirit of commoners in my life, I refuse it.
Sema Yesu, natubu mbele zako, naomba unisaidie.
Jesus, I repent before you. Please help me.
Hii roho initoke, hii roho initoke kwa jina la Yesu.
This spirit come out of me. This spirit come out of me. In the name, everything which was stolen by this spirit, in the name of Jesus.
Kila kilichopotezwa na hii roho kirejee na Yesu. Anza kuomba hapo ulipo, tamka neno mbele za Bwana kulingana na unavyojua, kulingana na unavyojua. Tamka neno, tamka neno. Rabababo sekerebebe rindarababo shandarababo. Tamka, tamka neno, mwambie Bwana, hii roho ya mazoea hii inayonifanya nisizingatie, inayonifanya nisikutolee ipasavyo, inayonifanya Bwana nisiwe katika hali hii ambayo unataka. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Rima katakarababu sheketerebe bababu rindarababo rikaramabo rindarababo. Bwana tusaidie, Yesu tusaidie kwa wazembe, wakati mwingine tunakwenda ambavyo sivyo. Baba tusaidie. Tamka, tamka, tamka neno. Imama mamo sandarababo. Kama ni kuomba rehema, omba rehema. Wakati mwingine umemzoea Mungu vya kutosha. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati omba, omba kwanza, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba nakuita, Baba nakuita, Baba nakuita, Baba nakuita, Baba nakuita, Baba nakuita kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Baba tuleo, Baba tusamehe, Baba tupe nafasi nyingine tena. Tunatembea pasavyo, hatuoni umuhimu. Woribosa karabu babu rindarababo shenderebebo rinderibabo rikandarababo rinderibabo shenderibabo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba akusaidie, Baba akusaidie, Baba akusaidie, Yesu akusaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Mkono wa Mungu Baba usamie, akushike mkono huyu Bwana, akushike mkono, ushike mkono kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wacha mkono wa Bwana nawe, wacha mkono wa Bwana ukusaidie ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ingilia kati maisha ya mama huyu, ingilia kati kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuzoea, nguvu za Bwana iondoke hiyo roho. Wakati unaendelea kuomba hapo hapo ulipo, kama una sadaka yako ya kuja madhabahuni, chukua sadaka yako njoo useme endelee kulitatua, limekuwa changamoto kwako. Chukua sadaka yako njoo upige magoti, anza kusema. Unayebaki huko na wewe sema kwa jina la Yesu aliye hai. Rima saka mariboshika. Katika jina la Yesu. Baba tusaidie, Baba tusaidie, watoto wako tuko mbele zako. Chukua sadaka yako njoo upige magoti hapo. Njoo upige magoti, shida hiyo ilete kwa haraka kwa jina la Yesu. Rima mama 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 mama. Bwana Yesu, tunakuita mfalme, tunakuita kimbilio, tunakuita Bwana, tunakuita Masia, tunakuita Yesu, kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wenye uwezo, kwa mkono wako wenye mamlaka, kwa mkono wako wenye uzima, kwa mkono wako wenye uwezo. Yesu akutetee. Riba baba, omba, omba uliyetoka mbele, iambie sadaka yako na shida ulionayo, iambie sadaka. Naomba Yesu nisaidie, naomba Yesu nipiganie, naomba Yesu nifungue. Tamka juu ya sadaka hiyo, tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu. Rima sakabaribo, rima karabosa, rima karabosa. Hiyo shida amini, ondoa mazoea kwamba waga nafanya hivi, unaanza upya na Bwana aliye hai. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu, kwa jina. Hata uliyebaki huko endelea kuomba.
Asimame, asimame kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Pokea, pokea, pokea.
Yes. Yes.
Akusaidie, akupiganie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni magonjwa yatoke kwa jina la Yesu. Kama ni mgeni mnamwelekeza. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba yetu, Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba yetu,
Mimi ninakuabudu mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mikono yangu Bwana Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya neema yako na uwezo. Yesu, unastahili kupewa sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Naombea watu wako wa Bwana ukazidi kuwatetea. Na ibariki Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumamosi. Hizi siku zisizae hasara, zizae faida. Zisilete majuto, zilete amani na furaha. Yesu akusaidie utokapo kupambana kutafuta chochote, Baba akupiganie na kuwezeshe katika jina la Yesu. Wake usioshindwa utembee pamoja na wewe, akakuonekania usiku na mchana, na maadui zako wawe maadui za Bwana. Ninakubariki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuingia kwenye maombi, kama nilivyosema, tunatakiwa tumsaidie. Mungu awabariki wote mnaokuwa mnakesha hapa kuomba. Mungu awabariki sana, tuwapigie makofi wanaokesha. Lakini pia awabariki wote ambao tuliambatana kwenda Mbezi, tuwapigie makofi tena. Kuwa zaidi ya 70 kwenda 80 kwa mara ya kwanza, na mvua ilikuwa imenyesha. Ijumaa ijayo hapatoshi. Sema amina tena. Maana akasema tumuombe Mungu atupe gari kubwa nyingine, maana najua kuna Umerudi. Umerudi kufanya nini? Umerudi kufanya nini? Sema haraka. Umerudi tena? Sinaongea nao, umerudi tena? Unatafuta nini? Si nishakufukuza? Nishakufukuza. Nishakufukuza. Mwachie binti. Jivue tena.
Kwa ni wa muhimu. Hata sisi kwetu ni wa muhimu sana. Tena mawazo. Hebu ngoja tuone.
Ngoja tuone nini?
Ngoja tuone. Atakayempata.
Atakayempata. Sasa nimeshampata. Sisi nimejileta.
Una uhakika? Una uhakika?
Ninao. Leo utarudi ulikotoka. Utarudi kule. Hii ni mali ya Bwana. Jivue kwenye mwili. Get out! Go! Jivue kwenye mwili. Jivue. Toka kwa jina la Yesu. Toka! Toka! Na kudhoofisha ewe Illuminati. Wewe Freemason. Nguvu zote za Freemason.
Mlaze chini. Get out. Haya, jivue. Jivue. Go. Na kuangusha popote ulipo. Ufalme wako wote unaanguka. Ufalme wako wote unaanguka. Ufalme wako wote unaanguka. Toka kwa jina la Yesu. Achia. Mwachie. Funga miguu hiyo. Sababu huyo anakuwa na vurugu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. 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 Out. Chomoka. Chomoka. Haya, ondoka. Ondoka. Out. Kwa jina la Yesu. Kila macho ambayo alikuwa ameshawekewa alama za 666, nafuta hizo alama. Nafuta hizo alama. Nafuta hizo alama. Nafuta hizo alama. Na mkomboe binti kwa mara nyingine kwa rehema za Mungu. Naomba rehema juu yake. Naomba rehema juu yake. Naomba rehema juu yake. Naomba rehema juu yake. Toka kwa jina la Yesu. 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 Get out. Nenda kwa jina la Yesu. Nenda. Nenda haraka. Rudi huko ulikotoka. Go. Fire. Fire. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Rudi ulikotoka. Rudi kwa jina la Yesu. Mwache. Wewe mama njoo. Njoo na kijana wako. Damu ya Yesu iendelee nanyunyiza damu ya Yesu na moto wa Bwana uendelee kukuteketeza urudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Out. Kila anayeshikilia ufahamu wake, achia kwa jina la Yesu. Mwacha. Mama, ulisema unasumbua nini? Ipi hali gani? Ufahamu. Njoo. Kuna kitu kinakuchoma mgongoni. Unakisikia mpaka sasa hivi? Toka umefika hapo hujakisikia. Hilo ulitoka nacho nyumbani. Hilo ulipofika hapo kisikia. Sehemu gani kinakuchoma? Mshike katikati ya mgongo hapo. Mshike. Haya, chomoka haraka. Chomoka haraka, nguvu za giza. Out. Toka. Jini yote. Haya, nenda, nenda. Out. Get out. Funguka. Wewe njoo. Uliyesema unaumwa nini? Wewe kule. Huyo hapo. Wewe unaniangalia. Njoo. We worship you. Niliwaambia fungeni miguu. Bado nasikia panauma. Shika. Akina dada wako wapi wa huduma? Nimesema fungeni kamba huyo. Leteni vitenge, funga bila kumhurumia. Hapa nauma. Simameni hapa. Funika macho. Haya, funika macho. Kuanzia sasa wewe pepo uliyekaa kwenye kifua. Pepo uliyekaa kwenye kifua na kuapisha. Toka. Toka bila maumivu. Get out. Chomoka. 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 Out. Get out by the blood of Jesus. Come on.
Come out. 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 Go. Go. Fire. Aya, toa ulivyoweka. Toa kila kitu. Toa. Toa vitu vyako. Out. Fire. Fire. Chomoa ulivyoweka kwenye tumbo la huyu mama. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zinazozunguka. Out. Mwache tu. Fungeni mikono. Toka haraka. Kimya, toka. Usimrudie tena huyu binti kwa jina la Yesu. Out. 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 Toka. Toka haraka. Toka haraka. Chomoka haraka kwa jina. Lete kitenge kingine. Sina Mungu mwingine ila wewe. Aka. Nataka tuingie kwenye chanzo cha uhai wangu. Njoo mama. Unajisikiaje sasa hivi? Tumbo. Nenda ukae. Naomba tuweke mikono.
Abudu,
Abudu.
na kuabudu,
Watoto kimbia.
wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu,
Na kuabudu. Na kuabudu.
wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu
Chanzo. Naomba msije mkasahau. Naomba wale mnao. Nuru yuko wapi? Nuru. Nuru. Chukua daftari.
wangu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu, Uhai wangu.
Wale mnaotaka kuonana mimi baada ya hapa tutaonana.
Na kuabudu wewe ni chanzo cha uhai wa kuinua, kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuabudu, na kuabudu Yesu. Wewe ni chanzo.
Asante Bwana, asante Yesu, asante kwa fadhili zako Bwana, asante. Bwana, asante
Kwa fadhili zako asante, asante
asante kwa fadhili Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante kwa fadhili Bwana, asante.
kwa asante asante
I give thanks, Lord. Asante Bwana, asante kwa fadhili zako. Bado sijasikia. Asante Bwana.